Ni kweli Abubakari, huwa mnalala hapa nyuma kwenye hii garden?
Ndio. Tunalala hapo garden.
Aha.
Wanakujaga watu wengine kama umelala na hela na kuibia.
Aha.
Kama kuna siku nusu nusu ya kulawitiwa, tukawa tumelala, akaja baba ametushikia kisa akasema mnavua nguo hatuvui, tukakimbia.
Aha.
Basi ndo mpaka sasa hivi naambia huyu tusilale mapema, tulale kwenye mida saa 4 au saa 5 basi.
Huwa mnalala watu wangapi kwenye hii bustani?
Wapo watu kibao tu.
Mko wengi?
Ndio.
Na nyote ni watoto ambao mnaishi mitaani.
Wengine ni wakubwa mateja.
Nao pia wanakuja kulala hapa.
Ndio.
Na mnakutana na matatizo gani labda mnapokuwa mnaomba mchana kuomba watu msaada?
Unaweza ukamwomba mtu anakutukana labda, anakupiga mabao, anakutemea mate. Basi tu.
Ni watu wa aina gani hao ambao wanakutemeni mate kwa sababu mmeomba msaada?
Wengine ni wanawake, wengine ni wanaume.
Alafu wanasema maneno gani, wanakuambia ni nini?
Mbavu mmoja, wewe una wazazi, kwa nini unaomba? Temea mate alafu anaondoka.
Na wewe unajisikiaje ukiambiwa maneno hayo?
Ndio hivyo tu, ndo maisha sasa. Maisha siku zote ni duara. Leo yeye, kesho wewe.
Wewe unatarajia kuwa nani baadaye ukiwa mkubwa?
Mungu atakavyopanga.
Mungu atakavyopanga ndio utakavyokuwa.
Ndio.
Hongera. Lakini wewe mwenyewe binafsi kabla Mungu hajapanga unatamani kuwa nani? Kwa tamaa tu ya kibinadamu.
Tamaa.
Unatamani kuwa nani labda?
Mimi natamani tu niwasaidie wazazi wangu.
Uwasaidie wazazi wako.
Ndio.
Si mpaka upate pesa, ukifanya nini upate pesa ili uwasaidie wazazi? Unataka kufanya kazi gani?
Kazi yoyote tu, mjasiriamali mdogo mdogo, kila nikikua nizidi kukuza ujasiriamali wangu, ndivyo hivyo nitakavyosaidia wazazi wangu.
Kupitia Suleiman TV Online hivi sasa, unawaambia nini watazamaji wa kusaidia? Unataka nini ufanyiwe?
Nataka nipelekwe shule.
Unataka kwenda shule, upelekwe shule?
Ndio.
Na nini tena? Au unataka kubaki hapa garden alafu unaenda shule?
Nataka niende nikaishi maisha mazuri, maisha yani ya wastani tu, nikae kwenye nyumba, nipate pa kulala, pa kula pamoja na shule tu.